Leo hapa tunapanda miti ikiwa ni ishara ya kuendelea kutunza mazingira ili aweze kututunza kwa kipindi cha miaka mingine zaidi ya 63 inayokuja katika nchi yetu. Maelekezo ya viongozi wetu, maelekezo ya mkuu wetu wa mkoa. Kwanza, kila mwananchi lazima apande miti. Tunayo kauli mbiu yetu ya kuhakikisha tunapanda miti, kila mwananchi kupanda miti isiyopungua 5 kwenye mazingira yake na kwenye jamii yake. Na halmashauri, taasisi zinazohusika za serikali ni lazima mtoe miti kwa ajili ya wananchi wetu ili waweze kupanda hii miti. Tunapoambia wapande miti, tusiwape ugumu wa upatikanaji wa hiyo miti. Halmashauri yapo maelekezo ya kuhakikisha mnapanda miti 1,500,000, lakini na taasisi zote za serikali hasa wale wanaohusika na uhifadhi, ni lazima tupande miti ili wananchi wetu waweze kuipata hiyo miti kwa urahisi. Na hii miti isiishie huku maeneo ya mjini tu, miti ifikishwe mpaka vijijini. Kwa wakurugenzi, ni lazima watendaji wenu wa kata wapate hii miti. Kuna maafisa ugani pia wako huko ili waweze kuifikisha miti kwa wananchi wetu waweze kupanda. Kwa hiyo leo tunafanya hili zoezi hapa mjini, lakini zoezi hili linapaswa liendelee pia na kwa maeneo ya vijijini. Kwa hiyo kila mwananchi tupande miti kwenye mazingira yetu, tupande miti ya matunda, tupande miti ya vivuli, tupande miti pia kwenye barabara zetu kwa ajili ya kupendezesha mji wetu. Lakini pia kwa niaba ya mkuu wa mkoa tunashukuru sana taasisi ambazo zimeendelea kuunga mkono juhudi hizi za serikali za kuhakikisha miti inapatikana, na hapa imetaja taasisi ya Jane Goodall, lakini tunatambua ziko taasisi nyingine, Tuungane na nyingine kama hizo ambazo zimeendelea kuunga mkono juhudi za serikali, kuunga mkono maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassani ya kuhakikisha tunapanda miti. Maelekezo mengine ya serikali ni pamoja na kuendelea kutunza vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji lazima vitunzwe kwa ajili ya ustawi na uendelevu wetu sisi wenyewe. Tusimvumilie yoyote anayeharibu mazingira, anayeharibu vyanzo vya maji. Lakini jambo lingine ni pamoja na kuendelea kulinda na kutunza maeneo yanayolindwa kwa mujibu wa sheria. Tunayo misitu ambayo inalindwa kwa mujibu wa sheria. Yapo pia maeneo mengine yaliyohifadhiwa kama hayo ya vyanzo vya maji. Ni jukumu letu kuhakikisha maeneo haya yanalindwa kwa wakati wote. Hakuna msimu wa kusema sasa ni msimu wa kuingia hifadhini, na hakuna wakati wa kusema sasa ni msimu wa kulinda hifadhi. Hifadhi zetu, maeneo yanayolindwa kisheria yanatakiwa kulindwa muda wote. Kwa hiyo kama kauli mbiu inavyosema, ushirikishwaji wa wananchi, ni muhimu sana tuendelee kuwashirikisha wananchi wetu kuhakikisha tunalinda maeneo yaliyohifadhiwa kisheria na kuzingatia sheria za nchi.
Afande mgeni rasmi, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS wilaya Mpanda leo inaungana na halmashauri na taasisi nyingine nchini kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara yenye kauli mbiu isemayo uongozi madhubuti na ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo yetu, kwa kupanda na kugawa miche 3,000 ya matunda, mbao na kivuli pamoja na mapambo katika maeneo mbalimbali ya taasisi za umma mkoani Katavi. Hii ni katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoelekeza sherehe hizi zifanyike sambamba na kufanya shughuli za kijamii ikiwa ni pamoja na upandaji wa miti katika maeneo mbalimbali. Afande mgeni rasmi, katika kuadhimisha sherehe hizi za uhuru wa Tanzania bara, Wakala wa Huduma za Misitu wilaya Mpanda tumeotesha miche tofauti tofauti kwa lengo la kuigawa bure kwa wananchi. Lengo hasa ni kutunza mazingira na kuboresha afya za wakazi. Kwa mwaka 2023/24 tuliotesha na kugawa jumla ya miche 500,000 ya mbao, matunda, kivuli na mapambo ambayo iligawiwa kwa wananchi na taasisi mbalimbali ndani ya mkoa wa Katavi. Kwa mwaka wa 2024/25 jumla ya miche 668,000 imeoteshwa na inatarajiwa kugawiwa bure kwa wananchi na taasisi za serikali kwa mkoa wa Katavi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi, Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda imekuwa ikitoa hamasa ya upandaji na utunzaji wa miti pamoja na kutoa elimu kwa vikundi vya mazingira na wananchi juu ya maandalizi ya vitalu vya miti, uoteshaji wa miti na upandaji wa miti katika kipindi cha wiki ya kuadhimisha sherehe za miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara. Lengo la kutoa hamasa na elimu ni kuhakikisha elimu ya upandaji na utunzaji wa miti inafika kwa jamii kama wadau muhimu wa mazingira katika halmashauri yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi, katika kuadhimisha sherehe za uhuru wa Tanzania bara, halmashauri kwa kushirikiana na Wakala wa Huduma za Misitu TFS imeandaa jumla ya miche 3,000 ya matunda ambayo itagawiwa kwa wananchi ili wakapande katika maeneo yao kwa lengo la kuboresha afya za wananchi. Aidha, jumla ya miti 6,000 ya mapambo na vivuli inatarajiwa kupandwa katika eneo hili la barabara iendayo hospitali ya rufaa ya mkoa pamoja na barabara nyingine ndani ya manispaa yetu ikiwemo barabara ya Mpanda Hoteli kuelekea Misunkumilo na barabara ya kuelekea Tabora.